Mambo hayo ya chani, tuelekee moja kwa moja kule mjini Melbourne nchini Australia ambapo mashindano ya Australian Open kwa msimu wa mwaka 2016 yanaendelea, na hapo jana ama hii leo alfajiri kulichezwa michezo kadhaa kwa mabingwa ama wachezaji wakubwa kushuka katika viwanja tofauti kutafuta ushindi ambao utawavusha katika raundi inayofuata. Lakini mchezo baina ya bingwa wa zamani wa michuano hiyo Andy Murray ambaye yeye anasaka ushindi wake wa kwanza katika mashindano haya ya Australian Open. Andy Murray alikuwa anacheza dhidi ya Mjerumani Alexander Zverev, mchezo ambao ulimalizika kwa Andy Murray kushinda seti 3-0 kwa 6-1, 6-2 na 6-3, ambapo imemvusha katika raundi inayofuata. Tazame mchezo huu namna ulivyokuwa wakati Andy Murray anamfunga Alexander Zverev Mjerumani kwa seti 3-0 za 6-1, 6-2 na 6-3.
Advantage Zverev. Wait, please. Deuce.
Na hapo ni mchezo baina ya Andy Murray dhidi ya Mjerumani Alexander Zverev, mchezo ambao Andy Murray alibuka na ushindi. Lakini Andy Murray, mkewe aitwaye Kim, ni mjamzito na amesema kwamba endapo atajifungua kabla mashindano haya hayajamalizika, basi ataweza kujitoa katika mashindano haya, kwani kipaumbele chake cha kwanza kwa mwaka 2016 ni familia yake. Kumbuke mkewe ana ujauzito ambao anatarajia kujifungua muda wowote kuanzia hivi sasa, na Andy Murray ameweka bayana kwamba endapo atajifungua kabla mashindano haya hayajamalizika Januari 31, basi yeye atajitoa rasmi katika mashindano haya ya Australian Open na kurudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kuangalia familia yake. Lakini mchezo mwingine kwa upande wa kina dada umeshuhudia Venus Williams, mdogo wake na Serena Williams, akitupwa nje na Johanna Konta, Mwingereza. Johanna Konta chipukizi alimtupa nje Venus Williams wa Marekani kwa seti 2-0 za 6-4 6-2. Tutazame mchezo huu ambao Venus Williams aliweza kutupwa nje na Konta Mwingereza.
Oh, a nervy volley. And oh, that's
And that brings up a match point. And there it is, Konta's stunning form at the end of 20 exits.
Naam, Johanna.